Na hiyo ndio faida ya mwisho. Albid'atu madhmumatun, bid'a ni kitu ni kusema vibaya. Amekisema vibaya Allah, amekisema vibaya Mtume, amekisema vibaya masahaba, maulama na Waislamu wote wenye akili. Albid'a madhmumatun, bid'a ni yenye kusema vibaya. Kama anna sunnata mamduhatun, kama ilivyo sunna ni yenye kusema vizuri, ni yenye kusifiwa. Kama tulivyoona kwamba sunna ni nini? As-sunnatu moja, neema mutlaqa, sunna ni neema ya moja kwa moja. Mbili, as-sunnatu wajibu ittiba'uha, sunna ni wajibu kuifuata, maana ni kitu cha wajibu kuifuata. As-sunnatu sabilu saada, sunna ni njia ya utukufu fi dunya wal akhirah. Tatu ya nne, as-sunnatu hisnu au hisnu hasin min kulli sharrin, ni ngome madhubuti inayomkinga mtu kutokana na kila shari. As-sunnatu tano, as-sunnatu tubayidhu wujuha ahliha, sunna inang'aza, itang'arisha nyuso za watu wake. As-sunnatu hayatul ibadi wal bilad, sunna sita hiyo ni uhai wa waja na miji yao. Saba, sunnatu nuru tariqi almusil ila Allah, ndio mwanga unaoangaza njia inayowafikisha watu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As-sunnatu hidayah, sunna ni uongofu. As-sunnatu fawzul ibad, ndio kufaulu kwa nani? Kwa waja. Tisa, na ncha nyinginezo nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo hapo ni ishara kwamba sunna imesema vizuri, bid'a imesema vibaya. Kuna mushkila nchi kitabu, wallahi Allah mlipe kheri Sheikh wetu Ibrahim bin Abdullah al-Mazru'i